Yote majanga yanakuwa yanatupata kwa sababu tumeondoa ndoa kwenye kanisa. Na ndoa haiko tena kama jinsi ilivyokuwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia hata Mariamu, unajua Yusufu hakuwa mume wa Mariamu. Alikuja kuwa mume wa Mariamu baadaye. Yusufu alikuwa ni mchumba wa Mariamu. Na kipindi Mariamu amechukua ujauzito, Yusufu alikuwa bado hajamuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba alitaka kuvunja ule uchumba kisiri, ila akaonywa na malaika wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tena inaonyesha jinsi uchumba wa zamani ulikuwa ni mzito. Lakini watu wengi najua wanaonaga tu walikuwa tayari ni wale walikuwa ni wachumba. Wameandaliwa sasa wataoana. Kwa hiyo uchumba kwenye Biblia kilikuwa ni kitu serious. Na wakati mwanamke akiwa ametajwa kwa uchumba au akiwa amewekwa kuwa mwanamwali, akili yake pia mara nyingi ilikuwa inageuka, alikuwa ameanza kujichunga. Mimi nitakuwa mume wa fulani. Mimi tayari ni mume wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndoa ikiwa nje ya kanisa, nje ya wazazi, nje huyo mwanamke auaga ana haja kujichunga. Wazazi hawajui, kanisa halijui, ajichungie kwa nini? Lakini akijua kwamba mchungaji anajua, kanisa lote lishajua, hivi na yeye mwenyewe atakuwa na ile aibu. Haleluya. Mkristo lazima pia uwe na aibu. Mtu aibu pia huwaga inahitajika kwa mtu kuwa vizuri. Aibu tena ikikosekana sana huwaga ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Anastahili.
Kwa hiyo leo nataka nitangaze kwamba mtu yeyote yule ambaye ana mchumba asiyefahamika kwa wazazi, na huyo mchumba hayuko tayari labda kuoa, hicho kitu hakimpendezi Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na msidanganye. Kama hana mali, kama hana kitu ambacho anaweza akakionyesha kwa wazazi wako wewe, huyo mtu hayuko tayari kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hana hata ile angalau ya kusema nitatoa hii kwanza ili nikubaliwe, huyo mtu hayuko tayari kuoa. Kwa sababu kama wakina Yakobo alipiga miaka 7 na Marekani kumejaa makazi na makazi, alafu unasema eti kwamba bado hana kitu, huyo mtu hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hajali na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wanawake mjitahidi kushirikisha wazazi kwenye mambo ya uchumba, kwa sababu baraka nyingi sana kwenye ndoa ya mtu, kwenye familia ya mtu, kwenye maisha ya mtu wengine natoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.